Wamejifunza vitu vingi, wamejifunza vitu vingi. Wenzetu wako mbali. Ukiangalia tournament waliokuwa nayo ni tournament ambayo ina timu 1800, lakini vijana wameweza kumaliza wa 16. Kwa hiyo utaona jinsi gani wameweza kujifunza na kuboresha ule uwezo wao wa kucheza, kwa sababu tunakutana na mataifa ambayo yanajua mpira wa Jerumani, wa Faransa, wa Italy, na vijana wameweza kuperform vizuri. Kwa hiyo kwao imeongezea kitu kikubwa sana kama wachezaji.
Upinzani ulikuwa mgumu kiasi gani?
Upinzani ulikuwa ni mgumu kweli kweli, sio kidogo, kwa sababu kwanza wachezaji wa wenzetu wana maumbo yao ni makubwa sana. Ukiangalia Wajerumani ni wakubwa, wale wenyewe wa Swedish ni wakubwa, lakini kilichotusaidia ni vile tulivyokuwa tumetrain sana flexibility na speed, ndio imetusaidia kufanya vizuri. Kwa hiyo hilo ndio lilikuwa changamoto kubwa. Miili ilikuwa ni mikubwa, lakini haikuwa shida kwenye kucheza kwa sababu mpira unachezwa chini.
Kwa hatua ambayo mmeishia, nafikiri nini ambacho kimekwamisha labda kushindwa kufika kwenye hatua nyingine zaidi ya hiyo za fainali?
Ya kikubwa nitasema ni fatigue, kwa sababu mechi zinapokwenda raundi ya mwisho zinakuwa zina mfululizo. Unacheza mechi ya asubuhi, ukiwin unacheza saa 5, kama umecheza saa 2 asubuhi, ukifanikiwa unacheza saa 5, na ukifanikiwa saa 5 unacheza saa 11. Kwa hiyo utaona jinsi gani unatakiwa una kikosi cha watu 30 ambao wote wana uwezo wa kucheza. Lakini kama una kikosi cha watu 30 lakini 10 ndio wana uwezo wa kucheza, ile fatigue ya mechi ya kwanza, mechi ya pili lazima upoteze.
Okay.
Yes.
Na pengine ni kitu gani, coach, unakiona kitakwenda kuongezeka sasa kwa wachezaji wako kutokana na kushiriki kwa mashindano hayo?
Kwanza ni confidence itaongezeka kwa kiwango kikubwa, vile vile decision making itaongezeka, awareness itaongezeka, tactical vile vile itaongezeka. Kwa sababu wamekwenda kucheza na watu wanaojua mpira na wanajua mbinu na wameweza kushindana nao vizuri. Wamecheza michezo mitano nadhani. Miwili wameshinda, miwili wamedraw, mmoja ndio wamefungwa na wamefungwa goli moja tu. Yes.
Tanzania ina uhaba wa vijana wenye vipaji vikubwa sana vya soka. Kwa namna ambavyo unawatazama vijana wako, kuna mwanga wote unauona kupata vipaji vikubwa na vitavyokuwa na manufaa kwenye kikosi kama hichi?
Yes, mwanga upo, lakini siku zote hata academy kubwa unazoziona zinatengeneza wachezaji kwa mwaka hata 1000, lakini wanategemea watoto wachache. Kwa hiyo mwanga upo kwa watoto wachache, na wengine wakijibidisha watacheza level za chini, lakini kuna wengine utapata ni mastaa wa nchi kabisa.
Pengine ulipokea comment yoyote kutoka kwa walimu wa timu pinzani ambazo ulikuwa unakutana nazo?
Comment nyingi ilikuwa ni wanawasifia vijana wangu kwa speed, walikuwa wanawasifia kwa flexibility, kwa sababu walikuwa wanaona jinsi gani na endurance, walikuwa wanawasifia kwa jinsi gani walikuwa na uwezo wa kucheza kwa speed moja mpaka mashindano, yani mechi inaisha. Yeah.
Na kocha, shukrani.
Okay, shukrani.
Stephen Mapunda ni mchezaji wa Magnet. Tumeenda Gothia Cup, tumepambana kusema kweli. Najua watu wengine hawajapata nafasi, lakini ni maamuzi ya kocha. Tumepambana, tumeenda hadi quarter finals, tulitoka kipenati, lakini bado tutaenda kufanya mazoezi ili tujiandae kwa mwaka unaokuja.
Wewe kama mchezaji unafikiri ni kitu gani kiliwaangusha kushindwa kuendelea mbele?
Kusema kweli ni confidence, kwa sababu watu wengine walikuwa na pressure kwenye penalty pale. Mimi naona ilikuwa ni confidence. Yeah.
Sawa, nini ambacho mmegain labda kwenye michuano hii?
Mimi kusema kweli, kwa mimi hapa nilichogain ni confidence kucheza na watu wengine, kwa sababu wale watu walikuwa warefu, walikuwa na nguvu, afu sisi watu wengine walikuwa wafupi, na wale watu walikuwa wanakimbia sana, walikuwa na stamina, na watu wengine wana akili ya kucheza mpira. Kwa kusema kweli mimi niligain confidence. Yeah.
Challenges, mmekutana na challenge kubwa kiasi gani kwenye eneo ambalo unacheza?
Challenge kubwa tuliyokutana nao ni kwamba wale walikuwa na nguvu sana, alafu ni warefu kuliko sisi.
Solution nafikiri ni
Solution kusema kweli ni kufanya tu mazoezi, kuendelea tu kufanya mazoezi bila ku give up, kwenda tu training kila siku, wiki bila kupumzika basi.
Pengine ulikutana na comment kutoka kwa wachezaji wa timu pinzani ambazo ulikuwa unacheza nao?
Comment ndio tulipata. Comment ilizokuwa walisema kwamba sisi timu yetu ilikuwa nzuri. Tulipambana na walisema kwamba tutafika mbali, lakini tulitoka quarter finals. Yeah.
shukrani sana wakuu.
Asante.
Njoo hapa.
Sharifu, kwa majina naitwa Sharifu Wilson, mimi ndo captain wa Magnet Sport Academy.
Kidogo.
Mashindano tuliyaona vizuri toka siku ya kwanza tumesafiri mpaka tumefika mpaka tumeanza mashindano. Tumecheza na timu nyingi ndo mpaka tumefika robo finali, ila Mungu alitusaidia kwa matokeo tuliyopata, tuliweza kutoka kwa penati, hatukuendelea tena, ila mashindano yalikuwa kwa ujumla mazuri na yenye ushindani sana.
Sawa. Nahodha, nafikiri nini hasa kimekwamisha nyinyi kuishia hatua robo finali?
Ni mistake chache kwa sababu ilikuwa ni mechi mfululizo, yani hamna kupumzika. Kwa hiyo ile mechi ya robo finali watu walishindwa kupush kwa sababu ilikuwa jana yake wamecheza mechi mbili, asubuhi na jioni. Kwa baadhi ya first 11 waliweza kupata muscle cramps kwa nyakati mechi inaendelea.
Kwa ilitufanya mpaka, ila ilikuwa sio timu ya kwenda nao penalti, ila tukafanya mpaka tukaenda nao penalti, na hivyo penalti ikatokea tukakosa, kama unavyojua penalti haina mwenyewe, ndio tukuendelea mashindano robo finali.
Sawa, hongereni na pole.
Asante.
Asanteni sana. Mi naitwa Yusuf Kajenje, ni mzazi wa Ibrahim Yusuf Kajenje ambaye ni mchezaji wa Magnet.
Sawa. Kijana wako ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatoka kucheza michuano ya Gothia. Unafikiri kama mzazi unahisi nini ambacho kijana wako amegain hasa katika michuano hii?
Mi nadhani ingawa sijaongea naye, lakini kucheza na mataifa makubwa kama German, Italy na Sweden, nafikiri atakuwa amegain mambo mengi, stamina na hata kujiamini. Kitu kingine ambapo nilikuwa nafuatilia kidogo kwa karibu, unakuta wenzetu wale wana mili mikubwa, miaka 17 kama watoto wetu, lakini wanaonekana kabisa kama wana 20, lakini nafikiri ni hali ya lishe nadhani, au ndivyo huruka yao ilivyo. Kwa kweli mimi kama mzazi nimefurahi sana matokeo, ingawa hatukuweza kuchukua kombe, lakini kwanza walikuwa wanacheza mfululizo, siku nyingine mechi mbili, kwa mfano robo finali ile walicheza asubuhi na jioni, lakini vile vile performance imeonekana ni nzuri kwa sababu kufungwa, yani hawakuruhusu magoli mengi ya kufungwa, yani sana sana moja, sare, na kwa kweli inatia moyo.
No. Sawa sawa. Sawa sawa.
Mpaka kuna wakati nilikuwa nawaza nasema, hii inaweza ikawa timu ya taifa hii. TFF wakiiona wanaweza wakasema basi tuitrain ili iweze kuwakilisha nchi.
No, okay.
Wamefanya vizuri.
Kwa wazazi ambao vijana wao hawako hapa na wanatamani wawepo, kuna kipi cha kuwaambia kuhusu kuendeleza vipaji vya watoto?
Ningesema kwamba katika kuendeleza ni uwekezaji, yani kwa support kwa hali na mali. Mtoto kama anapenda kucheza mruhusu, kwa sababu ukiwa kama mzazi ukakubaliana na kile anachopenda mtoto na ukaungana naye, itasaidia na itatujenga kama nchi.
Okay.
Tunaweza tukawa na wachezaji wengi, pengine tunawakosa kwa sababu wanakosa support ya wazazi.
Shukrani sana.
Asanteni sana. Asante.